Kwa upande wa sekta ya elimu, serikali imeendelea kutoa elimu bila malipo kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Kwenye robo ya mwisho hiyo ya mwaka uliopita tayari tumeshatoa bilioni 62 na milioni 416. Lakini serikali pia imetoa bilioni 137 kwenye robo hiyo kwa ajili ya kutoa mikopo ya elimu ya juu, kwa sababu haya mambo yanakwenda pamoja, kwamba watoto wapate elimu bure shule ya msingi na sekondari, lakini wakifika chuo kikuu wanapigwa mikopo pale wanakwenda. Na hivi sasa kwenye bajeti yetu ya safari hii serikali imetenga shilingi bilioni 570. Lengo letu tunataka kila mwanafunzi atakayeomba mkopo, ili mradi ana sifa, anakidhi vigezo, apatiwe mkopo. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inakwenda kufuta kabisa matukio ya maandamano na madai ya wanafunzi, kwa sababu tunataka sasa wanafunzi wabakize jukumu lao moja tu la kupata elimu na ujuzi wanapokuwa shuleni, ili waje walitumikie taifa lao vizuri. Lakini kuna juhudi nyingine ambazo zinaendelea: ujenzi wa maboma ya shule, ujenzi wa nyumba za walimu, ujenzi wa maabara, na tuna mpango ule wa ujenzi wa shule za sekondari za wasichana za masomo ya sayansi. Bila shaka wote mnafahamu. Lengo letu ni kwamba serikali kila mkoa wa nchi hii ujengewe hiyo shule ambayo itakuwa na kidato cha kwanza mpaka cha sita. Watoto wetu wa kike tunataka tuzalishe wanasayansi wanawake. Kwa hiyo mpango huu umekwenda vizuri na tayari fedha zimetengwa kwenye bajeti hii kwa ajili ya kuanza kutekeleza.